Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, hallelujah.
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki. Kwa majina yangu naitwa Prophet Billionaire John Mkeu. Leo nitazungumzia swala la msingi sana kwamba ukishasamehewa dhambi umesamehewa. Usiruhusu makosa yaliyopita yazuie hatma yako. Never allow your past to hold on your future. Leo tutazungumzia swala hili, maana ni rahisi watu kuamini katika laana ya ukoo kuliko baraka ya ukoo. Ninaamini sana katika baraka na sio laana. Karibu katika kipindi hiki, na na matumaini baada ya kipindi hiki utajua kwamba wewe huna laana bali unatembea katika baraka. Karibu sana.
Holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? Father, you are holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, you are holy, Lord. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, you are holy. Oh, you Lord God, you Almighty Jesus. Worthy, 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 Holy Lord. Are you Lord God? Are you Lord God? Almighty. Worthy, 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 worthy. Rapapasakarpo. You are holy. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy the Lamb, worthy the Lamb. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen, amen, amen. Ramasa korobosa, ramamamabosi karanabosa. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu e Bwana. Tunaungana na makerubi na maserafi kule juu mbinguni, wanainama na kuinuka mbele zako Mfalme, Wakitupa staji zao mbele ya kiti chako cha enzi, wanashindwa maneno ya kusema, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Baba Mungu, asante, maana wewe ni Mungu wetu. Wewe ni mtakatifu, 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 zaidi yako hakuna mwingine. Tunalinua jina lako takatifu asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Asante Mungu kwa kutupa Roho wako pasipo kipimo, katika jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu, fungua macho ya kiroho na masikio ya kiroho, tupate kusikia na kuelewa yale uliyotuandalia katika jina la Yesu Kristo. Hakuna roho yoyote kinyume itakayosimama juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme haleluya. Naomba tukae. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Hakuna mwanadamu anazaliwa pasipokuwa na kusudi. Na ikiwa bado unapumua na unaishi, ujue kusudi na kuna kazi unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekuja kuelewa au kufahamu kwamba watu wanashindwa kufanya mambo makubwa au ujasiri kutokana na, wanasema their past, kutokana na mambo yaliyopita au kutokana na walikokuwa. Sasa shetani waga anawakumbusha matendo yao ya nyuma na wakidhani kwamba Mungu bado anayakumbuka. Biblia inasema kwamba Mungu akikusamehe tena na dhambi zako hazikumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani akikukumbusha aliyopita, wewe mkumbushe hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hatima ya shetani ni jehanamu, haijafika. Wewe ya kwako umeshasamehewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa lakini? Usiruhusu your past, usiruhusu mambo yaliyopita au dhambi ulizotenda zikuzuie kusonga mbele. Sasa leo nataka kumzungumzia Rahabu hapa. Kahaba ambaye hajawahi kutokea duniani na aliyetumiwa na Mungu. Oh Jesus. Kahaba. Hebu nisomee kitabu cha Joshua sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Halafu utanisomea hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha
Joshua,
sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
neno la Mungu linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri
Kwa siri.
ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu,
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja aitwaye Rahabu,
wakalala huko.
wakalala huko.
Mfalme wa Yeriko akawaambia
Mfalme wa Yeriko akawaambia, sura mstari wangapi huo?
kusema, mstari wa pili. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, Tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kupeleleza nchi.
Akaambiwa kusema, Ambayo ilikuwa ni sawa sawa. Twende mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, tena kabla hawajalala,
Tena kabla hawajalala,
akawaendea juu darini,
akawaendea juu darini,
akawaambia wale wanaume,
akawaambia wale wanaume,
mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi hii,
mimi najua Bwana amewapa nchi hii,
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu,
ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu. Anayezungumza maneno haya ni kahaba.
na ya kuwa wenyeji wote wa nchi
Ya kuwa wenyeji wote wa nchi
wanayeyuka mbele yenu.
Wanayeyuka mbele yenu.
Mstari wa 10 unasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu,
Maana tumesikia ya kwamba Mungu aliwatenda mambo makuu mbele yenu.
hapo mlipotoka Misri.
Hapo mlipotoka Misri.
Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Ndio. Na mfalme Ogu. Mliowaangamiza kabisa.
Mstari wa 11 unasema, na mara tuliposikia hayo mioyo yetu iliyeyuka,
Na mara tuliposikia mambo haya ambayo Mungu ametenda kwa hao wafalme wawili, mioyo yetu iliishiwa nguvu, hatukuwa na ujasiri.
wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awa yeyote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu,
Ndio. Kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, sikiliza kahaba anapozungumza hapo, kwa kuwa Bwana Mungu wenu
yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini.
yeye ndiyo Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee Kumbukumbu na kupa msingi hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7.
5, 6 na 7. Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sawa. Rudia mstari wa 13 katika Joshua sura ya 2.
Na ya kwamba mtawaponya hai baba yangu
Mstari wa 13.
na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema, basi sasa nawasihi,
Mstari wa 11.
na mara tuliposikia hayo mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awa yeyote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini.
Iliyeyuka. Katika Torati inasema usiwe na Mungu, maana mimi ndiye Mungu peke yake. Rahabu anasema maana Mungu wenu ndiye. Hebu ngoja nizungumze kwanza kabla sijaendelea. Kwa nini Rahabu alikuwa kahaba? Kwa nini Rahabu alikuwa kahaba? Unajua watu wako rahisi sana kuhukumu mtu kabla ya kutulia na kumwelewa mtu. Au ukamkuta mtu mlevi ukamhukumu na ulevi wake kabla haujatulia kujua kwa nini ni mlevi. Nataka nikupeleke kwenye history kwanza, nikuonyeshe kwamba yawezekana umepita katika kipindi ambacho hukutaka kuwa na ukajikuta umo, lakini nia yako ni safi mbele za Mungu. Umeelewa? Nisomee hiki kitabu alafu nianze kuzungumza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18. Tunamwongelea Rahabu, lakini nataka nizungumze kwamba kwa nini Rahabu alikuwa kahaba. Na somo langu, usiruhusu mambo uliofanya au dhambi uliofanya au makosa uliofanya ya kufanya ukose nguvu ya kuendelea kufanya kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? Endelea.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani.
Hebu angalia kwa nini Biblia ikasema na Hamu ndo mwana wa Kanaani, lakini haijamzungumza Yafeth. Nataka nikuonyeshe kwa nini Rahabu alikuwa kahaba. Nisomee tena sura ya 9 mstari wa 24 na mstari wa 27.
24 mpaka 27. Neno la Mungu nasema, Nuhu akalivuka katika ulevi wake.
Nuhu akaelevuka katika ulevi wake.
Akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Akasema, na alaaniwe Kanaani, Atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake.
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
na Kanaani awe mtumwa wake.
Na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alimtokea Ibrahim akamwambia, ondoka, nitakupa nchi inayotoa maziwa na nini? Na asali. Na baada ya Ibrahim kukubaliana na Mungu, alipoenda ukafanyika utaratibu mpaka wana wa Israeli wakatoka utumwani, na walipofika katika hatua ya mwisho ya kuingia, ndo wakazungumziwa maneno ya kwenda kuipeleza na Joshua. Lakini niseme hivi, kwa nini Mungu aliamua kumpa Ibrahimu nchi ya Kanaani inayotoa maziwa na asali? Kanaani alikuwa ni mtoto wa Hamu, alikuwa ni mjukuu wa nani? Wa Nuhu. Na baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, alikuwa mkulima, akalima zabibu, akajitengenezea mvinyo. Na alipolewa akasahau kuvaa nguo, na Hamu akaona uchi au utupu wa baba yake, akacheka, akaenda kutangaza. Na watoto wake wawili akiwemo Shem na Yafeth wakafunika uchi wa baba yao na hawakuangalia, wakarudi kinyume nyume. Na alipoelevuka Nuhu akasema, na alaaniwe kabisa Kanaani. Hakumlaani Ham, alimlaani Kanaani. Na ndo maana Kanaani alikuwa anaishi kwenye nchi ya Kanaani. Mtu aliyelaaniwa na nani? Aliyelaaniwa na babu yake. Kwa hiyo Kanaani akaenda kukaa katika nchi inayotoa maziwa na nini? Na asali. Na ndio maana inasema kwamba utajiri wa watu wasiomjua Mungu umewekwa akiba kwa watu waliobarikiwa, watu wasiokuwa na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kuitunza nchi ya Kanaani, Mungu aliruhusu Kanaani aitunze ile nchi kwa sababu ya mtu aliyebarikiwa. Sasa ukisoma katika Biblia, Rahabu alikuwa ni kizazi cha Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahabu hajawa kahaba kwa kutaka. Rahabu alikuwa kahaba kutokana na laana ya Nuhu kwa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama angetaka kujitoa wakati ule, haikuwa rahisi, kwa sababu Nuhu alisema na alaaniwe Kanaani na awe mtumwa kabisa wa ndugu zake. Kwa hiyo Rahabu, she was a victim. Alikuwa ameathirika na tabia za Hamu.
Oh, haleluya. Watu sijui wananielewa, lakini nashukuru Mungu anayeona nia ya mtu na si maneno. Mungu aliona ndani ya Rahabu kuna elementi ya kumwabudu Mungu, na ndio maana shetani alimtumia katika ukahaba, kutumia mwili ule, kwa sababu Rahabu alikuwa na kiu ya kumjua Mungu, lakini hakupata watu sahihi wa kumweleza maneno ya Mungu. Haleluya. Rahabu akawa kahaba, na Mungu akaona mahala pazuri pa kupitia watumishi wake ni kwa kahaba. Oh. Umenielewa? Lakini na ndio maana nashangaa kuna walokole wengi wanapenda kuhukumu watu. Acha kuhukumu watu, kwa sababu unaweza kuhukumu mtu ambaye Mungu anamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukamhukumu mtu ambaye Mungu jicho lake liko kwa huyo mtu, na Mungu anaenda kumfanya kuwa mtu mkuu, na huwezekana akawa ni mkombozi wako katika matatizo, na huwezekana muujiza wako umefichwa ndani ya huyo mtu. Mambo ya Mungu mwachie Mungu mwenyewe, anajua jinsi ya kuyahandle. Haleluya. Usiruhusu mambo yaliyopita yakuzuie. Kwa sababu Mungu haangalii uliotenda, anaangalia hatma yako. Ukisoma kwenye Biblia, Ibrahim alikuwa ni mtoto wa Shem. Si umeelewa? Alikuwa anatokana na kizazi cha nani? Cha Shem. Akasema Mungu nambariki Shem na akamfanya kuwa na Kanani awe. Rahabu akakaa kwenye ukahaba miaka mingi. Na Rahabu alikuwa na moyo wa ajabu sana. Baada ya wale watu kuondoka, sema wamekimbia, kabla hawajatoka akaenda akasema, Bwana mimi nataka mniapie. Unajua ukitaka kujua mtu wa Mungu, mtu wa Mungu siku zote anafikiria kuhusu watu. Yaani ukitaka kujua wewe ni mtu wa Mungu, kama hufikirii maisha ya watu wengine, wewe una wakati mgumu kidogo. Nasema asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko mtu asiyefanya nini? Asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko mlokole. Lakini walokole wengi ni selfish, selfish sana. Ni wa kwanza kuhukumiana ndani ya kanisa kwamba mtu fulani kiroho chake kiko chini, cha huyu kiko katikati, lakini huyu inaonekana chake kinaenda juu, cha kwako mbona ukisemi? Umeelewa? Kazi ya kuhukumu sio ya kwetu, maana hujui uliyekaa naye baada ya mwaka mmoja ni nani kwako. Kwa hiyo Rahabu aliabudu kwa dakika chache hizo, na Mungu akasikia ibada yake na akaruhusu ukombozi kwa familia yake yote. Labda nikwambie wewe uliyesimama hapa, umesimama kwa ajili ya watu na sio kwa ajili yako. Unalolitenda ni kwa ajili ya jamaa na familia yako, sio kwa ajili yako. Unaposimama na Mungu, Mungu ataokoa watu wa kwenu, haijalishi wako aina gani. Mungu atakutumia wewe ili kusudi neema iwapitie katika jina la Yesu. Wale wapelelezi wakamwambia, bana, uhai wetu juu ya uhai wao, lakini usipoitangaza tu hii nini mission yetu. Sasa kwa Rahabu ilikuwa kazi ndogo. Kama nimeshindwa kuitangaza kwa mfalme, nitamtangazia nani? Kama nimewaficha msiuawe, nitamtangazia nani? Wakamwambia, tukija funga uzi mwekundu na familia yako. Kwa hiyo weka masela wote kwenye hicho chumba, masela wote. Watu wote wanaovaa milegezo nyumbani kwenu wale wote waweke mle. Wavuta bange wote waweke kwenye hicho chumba. Mimi ninachoangalia tu ni uzi nini? Mwekundu. Siangalii matendo, naangalia uzi mwekundu sawa sawa na agano ambalo tumekubaliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua hata wadogo zake walikuwa makahaba. Si walikuwa wanamuona dada yao akifanya? Wangefanya kazi gani? Lakini akasema na makahaba wadogo wadogo wote waingize kwenye hicho chumba wote. Nachoangalia mimi ni uzi mwekundu. Funga uzi mwekundu, nikija pale nitapita, sitaangalia wanafanya nini. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa mfano wa watu wa Rahabu, waliwekwa kwenye chumba na uzi mwekundu. Hawakuja wana waziri wakauliza, ehe, wewe jana ulilewa? Wewe si ulikuwa? Hapana, wewe pita. Wakisema tutakapoona uzi mwekundu
Nyinyi mtahesabika kwamba ni Wayahudi katika jina la Yesu Kristo. Mtahesabika kwamba nyinyi ni nani? Ni Wayahudi. Na ndio maana Rahabu akaendelea kukaa katika nchi ya nani? Ya Kanani, na si kama Mkanani, kama taifa teule. Kuna watu wanaweza wakawa na kukumbusha dhambi ulizofanya kipindi cha nyuma. Na binadamu ni wajinga kweli kweli. Wakawa wanakukumbusha, wewe si ulikuwa kahaba, wewe si ulikuwa mlevi, wewe si ulikuwa mwizi. Hiyo haiwahusu. Ukishaokoka Mungu ameshasamehe dhambi zako zote na hazikumbuki tena. Ikiwa kuna baraka yako juu ya Mungu, hiyo ni ya kwako. Mungu haangalii yaliyopita. Ukishaokoka wewe umeokoka, zote baraka ni za kwako, uzima ni wa kwako. Fika mahara ujiamini kwamba uko na Mungu, na ulipomwamini Yesu mambo yote yamefanya nini? Yamekwisha. Ukishaokoka Mungu anakuokoa na vitu vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu mtu atumie hii rupo ya kukurudisha mahali ulipotoka. Ndio maana nakwambia wewe ni mtakatifu. Ulivyomwamini Yesu Kristo umekuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote akikuletea injili yoyote mwambie Bwana kaa pembeni. Kama wewe bado uko kwenye hiyo maisha, mimi siko huko. Mimi niko na Kristo na mimi ni Bwana Yesu asifiwe sana. Hii naihubiria kwa sababu gani? Naihubiria kwa sababu moja. Hapa tunatoa sadaka. Nadhani hujawahi kusikia kwamba apostle anasema sasa kuna sadaka ya kukutengenezea mambo. Umeshasikia nahubiri hicho kitu? Au toa sadaka upewe jibu lako na Mungu. Umeshasikia hiyo unafanya? Au nikakwambia kwamba toa sadaka inayouma. Yaani una matatizo mengi umekuwa nayo. Sasa unakuja kwa mtume anakuambia sasa unajua ili kusudi Mungu afanye kalete sadaka au dhabihu inayouma sana. Kama ulikuwa na milioni 10 kwenye akaunti unaleta milioni 7. Yaani unakuja mwenyewe mpaka nguvu za kuibeba huna. Maana unajua nikitoa hii nimefanya nini? Yaani unaileta unajua kabisa baada ya hapa hakuna survival. Umeelewa lakini? Umeelewa? Lakini Mungu alisema mmepewa bure, toeni. Kazi yangu ni kukuambia ukweli. Ikiwa umebarikiwa utajuana wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa lakini? Na watu wanatumia hizo guilt conscious kwamba una laana ya ukoo. Hivi kuna mtu ambaye alikuwa anatembea kwenye laana kama Rahabu? Tena aliyeambiwa babu yake na Nuhu kwamba na alaaniwe. Umeelewa? Na alaaniwe Kanani awe mtumwa. Alafu Rahabu alikuwa ni mwana wa Kanani, wa kizazi cha Kanani. Halafu Mungu hakudili kuzungumza na kwamba je, tumekufanyia deliverance ya Kanani? Je, tuliwatoa kwa Kanani? Je, mlijikana katika ukoo? Je, mlijitenga? Alijosema kwamba Mungu ndiye Mungu, zaidi yake hakuna mwingine. Mungu akampokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kuambiwa kwamba una laana ya ukoo, achana nayo. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, laana zote automatically zinaondoka. Maana
Matumaini yangu kabisa ndugu mtazamaji, utakuwa umebarikiwa na mafundisho haya. Na imani yangu kubwa kuanzia leo, masuala ya kuamini laana ya ukoo ni mwisho wake. Zaidi kuamini katika baraka ya ukoo ambayo Yesu Kristo alituingiza kwayo katika familia ya Mungu. Karibu sana katika ibada zetu kila Alhamisi saa 11 na Jumapili saa 4:30 Shekilango 92 Hotel. Mungu akubariki.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
You, Lord, all I need is you. All I need is